Bwana Yesu asifiwe. Haya, simama tuombe. Bwana Yesu, tusaidie watumishi wako, tuko hapa kwa ajili ya kusikia maneno yako. Lakini wewe Mungu ni mwaminifu kwetu, wewe Mungu ni mwenye nguvu, wewe Mungu ni mwenye uweza, wewe Mungu ni mwenye mamlaka. Asante kwa sababu umetupa nafasi hii ya kuwepo wakati huu mahali hapa na kulisikia neno lako, na neno lako likabarikiwe na likatukuzwe. Tuone utukufu na nguvu zako nyingi kupitia maneno haya. Ni katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, amen. Wewe ni nuru ya ulimwengu, wewe ni chumvi ya ulimwengu. Ukisema nuru, maana yake hivi, wewe ni chanzo cha watu wengine kuona vitu ambavyo wao hawavioni. Biblia inasema ulimwengu huu, dunia hii, anayesimama ama Biblia, maandiko yanasema hivi, shetani ndio mfalme wa ulimwengu huu, lakini shetani yeye ndio mfalme wa nguvu za giza. Kwa maana yake kama shetani ni mfalme wa ulimwengu huu, maana yake katika ulimwengu huu kuna giza. Mungu anaposema wewe ni nuru ya ulimwengu, maana yake anajua katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili shetani ndo ame take over. Yeye ndo ana run this world. Sasa kwa anaposema wewe ni nuru, maana yake nini? Maana yake wewe unakaa katikati ya mazingira ambayo yana giza katika ulimwengu, wewe unayafanya yamulike. Maana yake Mungu wakati anaumba dunia, wakati anaumba ulimwengu, ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo, aliumba kila kitu na chote kikawa chema. Na Mwanzo mstari sura ya kwanza pale ukisoma, kuna wakati Mungu anasema na iwe nuru. Alipomaliza kusema na iwe nuru, alafu akaanza kuvitengeneza vitu vyake katika nuru. Vyote vikawa vinaonekana katika nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini nataka kukueleza kwa nini wewe ni nuru? Mungu akavitengeneza vyote katika nuru. Kwa vile vitu vilikuwa havina asili ya kukaa kwenye giza. Ngoja nikuonyeshe haya maandiko. Biblia inasema hivi, Mungu akasema iwe nuru. Mstari wa pili, mstari wa tatu, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa tatu. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Mbele Mungu ndo anaanza kutengeneza anga. Kwa hiyo anga maana yake huko rohoni, kwenye ulimwengu wa roho, katika anga kunahitaji nuru, katika ardhi kunahitaji nuru. Maana yake Mungu anaposema mimi ni nuru ya ulimwengu, wewe ni nuru ya ulimwengu, maana yake hivi, yeye akiwa anaumba hivi vitu, anavitengeneza hivi vitu, alivitengeneza katika nuru yake, ambayo hiyo nuru ndo anasema ni wewe. Kwa kuna vitu Mungu anataka aendelee kuvifanya kwenye ulimwengu, ili hivyo vitu vionekane, anataka kukuweka wewe kama nuru, ili akiona avitumie vizuri kama anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maana yake ulimwengu iko giza, lakini lile giza ili litoke linamhitaji mtu ambaye atasimama kama nani? Kama nuru. Ngoja nikuonyeshe maandiko kwenye Mathayo sura ya 5 mstari wa 14 na wa 16. Mathayo sura ya 10, sura ya 5, Biblia inasema Mathayo sura ya 5 ni hivi, mstari wa 14, maandiko yanasema hivi: ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Alafu anasema wala watu hawawashi taa na kuweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote walio nyumbani. Mstari wa 16, vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu nyinyi, amtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Mimi ni nuru ya huu ulimwengu. Maanake kama mimi ni nuru, Mungu ataniweka juu nimulike kote ili ile nuru ionekane. Na ile nuru Mungu atakapoiweka juu haitasitirika. Mfano taa ukiwasha nyumbani kwako, automatic tuna tabia ya kuweka taa juu. Kwa nini taa ikae juu? Taa inapokaa juu inatoa ule mwangaza wake kwenye kile eneo ili kufanya uzuri wa kile kitu, uzuri wa ile nyumba au uzuri wa ile sebule uonekane. Kwa hiyo uwepo wa kwangu na uwepo wa kwako unasababisha uzuri wa eneo fulani uonekane, kwa sababu wewe ni nuru katika hilo eneo. Kwa hiyo unapotokea au unapoingia kwenye maisha ya mtu au kwenye maisha ya watu fulani, kwenye maisha yao, wewe ukiwa nuru, maana yake unafanya waone maisha yao kuwa mazuri kwa sababu ya uwepo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoingia kwenye eneo au kwenye jamii fulani, unafanya ile jamii au lile eneo lione uzuri wa pale kwa sababu wewe upo. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni nuru kwenye hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini Mungu anatuweka juu? Angalia, automatic ukiwa nuru usije ukajihesabia wewe ni mtu wa chini. Automatic katika ulimwengu wa roho wewe unakaa juu. Biblia inasema hivi, taa ikiwashwa haikai chini ya kianga, inawekwa juu ya kianga ili imulike kote. Kwa automatic lazima uwe juu. Automatic lazima watu wakuone, kwa sababu utakaa juu na kila mtu atakuona. Utakaa juu ndio eneo lako litakuwa wewe unastahili pale. Kwa lugha nyingine, ili ukae juu hakikisha unakuwa nuru. Ili uwe nuru hakikisha unakuwa ndani ya Kristo.
Kwa kama mimi ni nuru ya huu ulimwengu, maanake katika huu ulimwengu mimi niko juu kuliko shetani mfalme wa ulimwengu na giza lake. Kwa maanake mahali ambako shetani ametawala, nikikaa mimi ninaweka nuru, ile giza inaondoka. Maanake mimi ninatawala kwenye eneo ambalo kama shetani amelitawala, mimi nikitokea pale, mimi na take over, mimi ndo nakuwa mtawala pale. Unaona thamani na kitu ambacho Mungu amekiweka kwako? Maanake wewe ni nuru ya ulimwengu. Kwa unapokuwa umeokoka uko ndani ya Kristo, ukitembea usitembee kizembe. You are the light of this world. Kwa nini Mungu amekuweka wewe nuru? Kwa sababu anajua giza liko duniani. Yeye akiwa anaumba akasema na iwe nuru, hakusema iwe giza, kwa sababu giza lilikuwepo. Akalitenga giza, akalipa jina ambalo halieleweki, usiku. Nuru akaita mchana. Unaelewa vizuri? Usiku una usiku tu, ila mchana nuru ina mchana, nuru ina jioni, nuru ina asubuhi. Nuru, unaelewa? Kwa nuru ina uzuri wake, asubuhi kuna uzuri wake, mchana kuna uzuri wake, na jioni kuna uzuri wake. Kwa hiyo wewe unaweza ukawa asubuhi kwenye maisha ya mtu, wewe unaweza ukawa mchana kwenye maisha ya mtu, na wewe unaweza ukawa jioni kwenye maisha ya mtu. Why? Kwa sababu wewe ni nuru kwenye ulimwengu, na nuru yako iangaze katika jina la Yesu. Yesu anasema hivi, hii nuru ing'ae, iangaze kwa watu wote. Tukiweka taa hapa, maana yake taa lazima ikae juu, ili wote tupate huo mwangaza, lazima ikae juu. Angalia kitu cha ajabu. Moja, sisi tutakaa juu kwa sababu sisi ni nuru. Mbili, kila mtu atatuona kwa sababu sisi ni nuru. Tatu, kila mtu atatuhitaji. Kwa maana yake hivi, wewe unahitajika ili watu wengine wapate kuona vitu vyao. Kwa hiyo kama nuru ing'ae kwa watu wote, maana yake you are very important kwenye maisha ya watu fulani. Wewe ni muhimu kwenye eneo fulani, kwa sababu bila wewe hawataona. Maandiko yanasema nuru ikaangaze, manake ikang'ae, manake automatic wewe ukiwa nuru unang'aa tayari, ila wale watu ambao wanahitaji kung'aa wanakuhitaji wewe ili na wao wang'ae. Umeelewa vizuri? Kwa lugha nyingine, wewe nuru umebeba mng'ao wa watu wengine. You have to shine in the name of Jesus. Unatakiwa ung'ae katika jina la Yesu, kwa sababu asili yako wewe ni nuru ya ulimwengu huu, na ulimwenguni ndio sehemu yako sahihi kung'aa. Kwa hiyo tunatakiwa kuweka vitu vyetu watu wajue. Mungu akikubariki, Biblia inasema hivi, angalia nikuonyeshe huu mstari wa 16, anasema hivi: vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu wapate kuyaona matendo yenu mema. Maanake ninavyotenda, nitende matendo mema. Nianze katika utakatifu niwe na matendo mema, katika kusaidia watu niwe na matendo mema. Lakini pia sio tu huko, maanake nikiwa na maisha mazuri watu wajue matendo mema katika biashara yangu, wajue nyumba yangu nzuri ikoje, kwa sababu mimi ni nuru, lazima niwe na nyumba nzuri, lazima niwe na good car. Unaelewa vizuri? Maanake ninapoonyesha vile ile nuru yangu inapong'aa kwa watu wote, maanake watu wanatakiwa kujua ule uzuri ambao Mungu ameweka kwangu, kwa sababu wao watu wanauhitaji huo uzuri ili wao wang'ae. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inaposema na vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu wapate kuyaona matendo yenu mema, Baba yenu aliye mbinguni wamtukuze. Umeelewa vizuri? Kwa nini sisi tunakuwa nuru? Kwa sababu Yesu anataka kutukuka. Ukiwa na giza, ukiwa uko unajificha ficha, haung'ai, hauonekani, unatia aibu ufalme wa Mungu. Hem, sema siko hapa kwa ajili ya kutia aibu ufalme wa Mungu. Sitatia aibu ufalme wa Mungu. Nuru yangu itang'aa. Nuru yangu itang'aa. Mimi nuru nitang'aa. Mimi nuru nitang'aa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka uelewe wewe ni nuru ya nini? Ya huu ulimwengu. Maanake huu ulimwengu kuna vitu havitaonekana. Nimekwambia mwanzoni, Mungu ametengeneza hii dunia, ameumba vizuri, akaweka kila kitu humo ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia nikuonyeshe. Mungu anaposema nuru, manake amechukua ile nuru yake kaweka kwako. Ukisoma kwenye maandiko katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza. Katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza, Biblia inasema hivi, mstari wa 8, huyo hakuwa ile nuru. Tuanzie mstari wa 6. Biblia inasema hivi, palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyo alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru. Yaani kabla kuna mahali hujatokea, lazima kuna watu wapeleke taarifa yako. Huyo anayezungumziwa hapa alikuwa ni Yesu Kristo. Mungu akikuweka wewe kama nuru sehemu fulani, hakuweki kimya kimya, atakutangulizia mtu, atashuhudia kwamba anayekuja ni nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa maandiko yanasema hivi, wote wapate kuamini kwa yeye. Hivyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Kulikuwako nuru halisi, amchaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu huu.
Unaona vizuri? Kulikuwako nuru halisi amtiaye kila mtu nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanangu, asikudanganye mtu. Kuokoka au kuwa na Yesu kwenye maisha yako kuna faida nyingi sana, sio tu za kuingia mbinguni. Yaani ukiwa na Yesu kwenye maisha haya duniani kuna faida nyingi sana isivyo kawaida. Shida watu hawajui na shetani anawatia upofu. Leo ninaachilia nuru kwenye macho yako kwa jina la Yesu. Uone uzuri wa kuwa na Yesu kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Yesu anapokuwa ndani yako, Yesu yeye ndiyo nuru halisi. Yesu ndo alikuwa anashuhudiwa hapa na Yohana Mbatizaji. Alikuwa anasema anayekuja huyo ndo nuru halisi. Yeye alisimama kama shuhuda huyu Yohana, lakini alishuhudia ile nuru inayokuja ambayo ndio nuru halisi, ambayo ndio Yesu anayemtia kila mtu nuru. Maana yake hivi, kama mimi nataka kuwa light of this world, lazima nikutane na Yesu, afu Yesu aingize nuru yake ndani yangu, ili pale nitakapokuwa mimi, maana yake nuru ya Kristo imesimama pale. Pale nitakapoongea mimi, maana yake nuru ya Kristo ndio imeongea pale. Sasa shetani ni mjanja. Shetani ana akili. Biblia inasema wewe na akili kama nyoka. Shetani ana akili. Anajua mtu akiwa ndani ya Yesu hatashinda tu nguvu za giza, yeye atakuwa nuru. Kwa hiyo maana yake hivi, wewe ukiwa nuru, kuna vitu vilivyojificha. Kuna vitu shetani amevificha kwenye maisha ya watu. Kuna vitu shetani amevificha kwenye jamii. Kuna vitu shetani amevificha kwenye nchi yetu, kwenye nchi nyingine. Anavificha watu wasivione. Ila wewe unapokaa pale, vile vitu vinakuwa exposed, vile vitu vinakuwa viko hadharani, kila mtu anaviona. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani anaelewa anachokizungumza? Maana yake shetani ana akili. Anajua huyu mtu akiokoka kwenye hii familia, yeye atakuwa nuru kwenye hii familia. Kuna watu ni wafalme kwenye hii familia. Kuna watu ni wana vitu vikubwa kwenye hii familia. Huyu mama akiwa nuru kwenye hii familia, huyu mwanaume atakaa sawa sawa. Kwa shetani anaziba yule nuru mmoja asitokee, ili kuzuia wengine wote wasielewe, ili kuzuia thamani na uzuri wa wengine wote usitokee. Kwenye ofisi kuna mtu mmoja ameokoka, na ile kampuni inatakiwa kuwa kubwa, ile familia inatakiwa kuwa kubwa, kama ni kanisa, kanisa linatakiwa kuwa kubwa, lakini kuna mtu Mungu amemweka pale kama nuru ili amulike vile vitu vya msingi na vya umuhimu katika hiyo huduma, huo utumishi. Sasa shetani anachokifanya, anahakikisha giza linatawala na anahakikisha yule aliyekuwa nuru pale anaangamia. Ndio maana ukisoma maandiko kwenye kitabu cha Yohana, kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana, unaona maandiko yanasema Antipa alikufa, ambaye ni shahidi wa Kristo. Alikufa wapi? Madhabahuni. Shetani anajaribu kupambana na watu ambao nuru. Kuna wakati mwingine shetani anafanya vita na wewe, sio kwa sababu anataka ufe, kwa sababu anataka kuzimisha hiyo nuru yako. Kwa sababu kuna watu wengine watamjua Mungu, kuna watu wengine watajua vipawa vyao, kuna watu wengine watajua biashara zao, kuna watu wengine watatoka kwenye giza wataokoka, kuna watu wengine wana vitu kwenye maisha yao, wana ufahamu, wana akili, wana ujuzi, wanaweza kufanya vitu vikubwa, ila hawajakutana na nuru kwa sababu wametiwa giza. Kwa shetani anajua wewe ukikaa na huyo mtu, ukimpa tu ufahamu, ukimpa ushauri, ukiongea naye vizuri, maana yake ile nuru inahamia kwake. Yule mtu anageuka, anaanza kujua vile vilivyojificha na vilivyofichwa na shetani. Ndio maana maandiko kwenye kitabu cha Isaya anasema nitakupa hazina za mahali pasiri na hazina za gizani. Unaelewa vizuri? Kwa viko vitu gizani ambavyo hivyo vitu Mungu anaweza kukupa, lakini ni mpaka uwe nuru. Na hiyo nuru tunaipata wapi? Yesu anatia kila mtu nuru. Kwa kuna aina ya machangamoto na vita ambayo watu huwa tunapambana nayo kwa sababu wewe ni nuru. Unapoingia kwenye eneo fulani, kuna vitu utavimulika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unafikiri Natania, kuna watu wakiingia kwenye ofisi fulani wanaanza kugundua madudu na vitu vya hovyo vilivyofanyika pale na wizi na ubadhirifu uliofanyika pale, lakini kuna mtu mmoja ameingia ndo akagundua. Maana yake yeye amekuwa nuru. Mwanzoni kulikuwa kuna giza, watu walikuwa wanaihujumu kampuni, watu walikuwa wanaihujumu familia. Unakuta kwenye familia kuna mtu mmoja ni mchawi analoga wenzake wafe. Unakuta kwenye familia kuna mtu mwingine ni hapendi wengine wafanikiwe, ila anapoingia mtu aliye na Yesu ndani yake, Yesu aliyemfanya yule mtu kuwa nuru, ghafla ile familia inaanza kujua, hey, kweli hii I say tulikuwepo wote. Nafikiri wewe utakuwa unaelewa, kwa sababu kuna wakati unaweza ukakaa na una kitu na una jambo, kila ukijaribu kufanya unafanya vitu vingine, ila hicho kigundui. Ila siku ukikutana na nuru pale utasema I say, yani ningejua muda mrefu, ningejua ningeishi katika hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikwambie kitu kimoja. Mungu Yesu anasema hapa, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Wewe ni nuru ya ulimwengu, unatakiwa kuangaza. Kwa hiyo kama wewe ni nuru ya ulimwengu, usitembee ukiwa na mashaka. Mahali unapokaa wewe unatakiwa kuangaza. Mahali unapokaa watu wanatakiwa kukuona, wanatakiwa kujua ile neema ambayo Mungu ameweka kwako.
ambayo hiyo neema inaitwa kuonyesha uzuri wa maeneo, kuonyesha baraka ambazo watu wamebeba, kuonyesha vilivyofichwa na giza, vilivyoibiwa, vilivyokaa gizani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama mimi ni nuru na wewe ni nuru, na hizi nuru tumepata katika Yesu Kristo, usiogope, usiogope wala usitie mashaka kwenye moyo wako, wala usihofie kukaa juu, usiogope vita, usiogope shida, usiogope changamoto, kwa sababu kuna wengine wameokoka wamwamini Yesu na anaingia kwenye kampuni fulani, akiingia pale anakuta madudu. Kuna wengine wameokoka wanamwamini Yesu vizuri kweli kweli, akiingia kwenye kanisa fulani, akiona huu mfumo, anaona vitu viko sawa, akijaribu kutokea na kuachilia ile nuru, ghafla kinachotokea anakutana na upinzani. Usiogope mwanangu, Mungu amekuweka hapo kwa kusudi maalum. Wewe ni wa umuhimu sana kwenye hilo eneo. Unaposimama kuachilia ile nuru, wakinyanyuka, usiogope. Nuru, Biblia inasema hivi, ile giza hawezi kuishinda kamwe. Yaani hivi, nuru inapotokea giza haiwezi kuishinda nuru. Nuru manake ni ushindi katika giza. Unaelewa vizuri? Manake mahali kwenye giza nuru ikiwepo ni ushindi katikati ya watu waliokuwa kwenye giza. Kwa hiyo haijalishi iwe ni kanisa, iwe ni ofisi, iwe ni kampuni, iwe ni serikali, iwe ni eneo lolote, simama bila uoga, kwa sababu vita itakayoinuka, kwa sababu wewe unafichua shetani alichokificha, unafichua hao watu wanaotumika kwa giza kile walichokificha, unafichua kwenye familia yako, unafichua kwenye huduma yako, unafichua kwenye maisha yako. Kinachotokea ni nini? Ushindi tu, kwa sababu giza haliwezi kustahimili, giza haliwezi kupambana na nuru, kwa sababu nuru halisi alishaingia mpaka kuzimu kwenye giza, akachukua funguo na mamlaka. Wanadamu walipambana duniani sana, wanakufa hawaelewi wanakufa ni kwa sababu gani, wanaangamia, wanateseka hawaelewi ni kwa sababu gani. Kwa sababu moja tu, walikuwa hawaoni kwamba funguo na uwezo na mamlaka vilikuwa vimeshikiliwa na giza. Kwa hiyo inawezekana watu kwenye maisha yao hivyo hivyo, wana vitu na wana mambo, lakini ameshikiliwa na giza na hawajui. Ila Yesu akashuka mpaka kuzimu. Wao walifikiri wanavyompiga vita Yesu, kumpiga mijeledi, kumtundika msalabani, kumsulubisha, wakajua wakimuua ndio wamemaliza. Nikwambie kitu, wewe kama nuru, watu wakifanya vita wakitaka kukuua, haufi. Unaingia kuchukua ile mamlaka, unaingia kuchukua ule uzima, unaingia kuchukua ile baraka. Ukiinuka unainuka na ushindi mkuu, na sehemu yako itakuwa juu kuliko ile ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alipoingia kule kuzimu, watu wengine walikuwa wamejua amekufa, mpaka wale walikuwa karibu wakaenda kuchungulia huku vipi. Alisema siku ya tatu kweli katoka. Wanafika kule wanakutana na nuru, malaika anasema pale, mnamtafutaje mtu aliye hai katikati ya wafu? Kwenye akili zao walifikiri anakufa. Aliingia kwenye giza, hawezi kufa, na wewe hautakufa kwa jina la Yesu, na wewe hautaangamia kwa jina la Yesu. Mimi ni nuru ya ulimwengu. Unaweza ukajisemesha ndani ya moyo wako ukasema, mimi ni nuru ya ulimwengu. Wewe ni nuru ya hii familia yako. Wewe ni nuru ya jamii unayoishi. Wewe ni nuru kanisani kwenu. Wewe ni nuru kwa hao waimbaji. Wewe ni nuru kwa aina hiyo watu ambao Mungu amekuweka hapo. Wewe ni nuru kwenye kila eneo ambalo Mungu amekuweka, na nuru yako ikang'ae katika jina la Yesu. Narudia tena, usiogope vita. Wakifanya vita, wakifikiri wanakuua, ndio unaenda kuchukua kile ambacho wao walikishikia wakakifukia kwenye giza. Yesu aliingia mpaka kuzimu, akanyang'anya funguo, akanyang'anya mamlaka. Kuzimu huko ndio liko shetani, ndio kwenye giza lenyewe, lakini hakuhofia. Walipokuwa wanamlilia watu wanamuonea huruma, akasema msinililie mimi, jililieni nyinyi. Sisi nuru hatutakagi faraja, hatutiwi moyo. Nuru ikikaa juu pale, wadudu taa, angalia taa ukiweka juu, wadudu wanakuja wanaigusagusa. Wanapoigusagusa wala usiogope, au watakao kugusagusa ni wadudu. Na umejuaje wadudu? Kwa sababu wamemulikwa na nuru yako. Umejuaje hao ni wadudu sio wazuri, wanang'ata labda wanaumiza? Kwa nini? Kwa sababu nuru yako. Na wao kwa nini wamefuata? Kwa sababu wameona unang'aa. Kwa hiyo usiogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hakikisha kila unapoenda, kila mtu ajue yale matendo mazuri ambayo Mungu ameyafanya kwenye maisha yako. Watu wajue kwamba Mungu ndo amenipa hii elimu, Mungu ndo amenipa hii kazi, Mungu ndo amenipa huu utumishi nilionao, Mungu ndo amenipa hii nafasi nilionayo, Mungu ndo amenipa hii familia nilionayo. Mimi ni nuru katika familia yangu, mimi ni nuru katika utumishi wangu, mimi ni nuru katika kazi ambayo Mungu amenipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni nuru ya ulimwengu. Narudia tena nasema hivi, wewe ni nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka nikuonyeshe Yesu ni nuru halisi. Mungu anasema iwe nuru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu ndio nuru yenyewe. Yesu alikaa kwenye ulimwengu huu ili vitu vyote viumbwe. Kwa hiyo vitu viliumbwa katika nuru, Ili vitu viende vizuri kwenye hii dunia vinahitaji nuru. Unaelewa vizuri? Mungu wakati anaiumba dunia, anaumba kila kitu, miche, mwanadamu na kila kitu waliumbwa katika nuru. Kasoma maandiko, ikawa asubuhi, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hakufanya kazi usiku. Sijasema usifanye kazi huo muda, lakini Mungu alifanya kazi nyakati ya mchana. Aliumba kila kitu katika nuru. Kwa hiyo vitu vyote vilivyoumbwa na Mungu kwenye dunia hii, ili viende vizuri, vinahitaji vifanyike katika nuru. Na hiyo nuru inayokuwepo ndio nuru halisi. Na hivi vitu, mimea mpaka wanyama, wanajua kama giza ikitumia, wanajua hapa ninatumika kwa giza. Kama ikitumiwa na nuru hapa, wanajua ninatumika kwa nuru. Kwa nini? Kwa sababu wakati wanaumbwa, waliumbwa katika nuru, hawakuumbwa katika giza. Kwa hiyo nature ya kwao, kutokea kwao, walitokea katika nuru. Kwa hiyo vitu vilivyo duniani, point nyingine, vitu vilivyo duniani vinastawi sana vikiwa katika nuru. Kwa lugha nyingine, wewe ambaye unamwamini Yesu, ukiwa unafanya vitu vyako, vitu vyako vitastawi sana kwa sababu wewe ni nuru. Maana yake kwa lugha nyingine, aina fulani ya biashara, aina fulani ya kitu kifanyika, yule aliye nuru anatakiwa yeye afanikiwe sana kuliko mwingine, kwa sababu hicho kitu ama hivyo vitu vimefanyika katika hiyo nuru. Na wewe nuru ukikaa kwenye ile eneo, ile vitu lazima ving'ae, kwa sababu nature ya vile vitu vilivyoumbwa vya duniani vimeumbwa katika nuru. Na wewe nuru ndio umeambiwa wewe ni nuru ya huu ulimwengu. Na ndio maana Mungu akakuweka wewe umulike kwenye ulimwengu, kwa sababu anajua vile vitu vinakuhitaji wewe ili ufanikiwe. Kwa lugha nyingine, sisi tulio nuru ya ulimwengu, ardhi, mashamba, wanyama, mifugo, nyumba na kila kitu vinatuhitaji tuliookoka, vinatuhitaji tulio nuru, ili hivyo vitu vibaki salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kama kwenye shamba au kwenye eneo hili, eneo linaweza likaleta mazao mengi. Unakuta mtu analima pale, mwingine analima na hapati mazao, lakini nuru ikiingia pale, akiingia pamoja na nuru, mazao yanafanya nini? Yanapatikana. Ngoja niongee vizuri hapo nielewe. Yaani mtu mmoja huyo huyo anaweza akalima kwenye shamba fulani. Lile shamba, ardhi inamaanisha udongo umeumbwa na Mungu. Lile shamba linaweza lisitoe mazao. Mtu yule yule akienda kwa Mungu akaombewa akabeba nuru, akienda kwenye lile shamba akilima atapata mazao mengi zaidi. Kwa nini? Ardhi inaelewa, ilitengenezwa na iliambiwa izae miche katika nuru. Kwa hiyo ukichukua upako na nguvu ya Mungu, maana nuru ya Kristo ikikaa kwenye shamba, uwe na uhakika mazao yatatoka mengi. Sababu ni moja, kuna connection ya kiroho kati ya nuru na vitu vilivyokuwa kwenye ulimwengu. Na ndio maana Mungu akaamua sisi tuwe nuru ya ulimwengu. Na ndio maana watu wanakuja kwa nuru ambayo Mungu ameiweka juu kwa watumishi wa Mungu, kwa mtumishi wa Mungu. Anakuja, nataka kujua hichi kitu. Anakuja, niombee hapa ili mambo yaende. Na akiombewa maana yake nuru imeenda na yeye amefanyika kuwa nuru. Yesu anamtumia mtumishi wa Mungu kumfanya yule mtu awe nuru ili pale paende, ili ile shamba litoe mazao, kampuni iwe vizuri, biashara iwe vizuri. Kuna wengine hawajui formula. Ukiona vitu vya kwako haviendi vizuri, tafuta mtu wa Mungu, njoo tukusaidie. Sisi tunayo nuru, tunakuachilia hiyo nuru ije na kwako, kwa sababu nuru halisi anamtia kila mtu nuru, na yule nuru halisi amekaa ndani yangu. Ukija kwangu nuru halisi atanitumia kukufanya na wewe uwe nuru, ndio kwa kukuombea, kwa kuachilia kitu cha kiroho kwako. Alafu utakapoenda kusimama kwenye lile eneo, lile eneo litaitii ile nuru, kwa sababu ardhi na nuru uliobeba vina connection, kwa lazima matokeo yaje tu. Sijui kama unanielewa ninachozungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana yake ukiwa unafanya kitu na unaona hakiendi, wakati mwingine usihangaike sana, katafute nuru ya Kristo. Kwamba kama ni nyanya, kama ni gari, kama ni nini, kama ni machuma ametoka kwenye udongo. Kwamba okay, hivi vitu. Ndio maana kuna watu nishaombea watu tofauti. Kwa mfano, kuna mtu mmoja alikuja ana kampuni yake, simu na PC, zile kompyuta zinazotumika zikafa zikaharibika ghafla. Akaja kanisani, pete aliyokuwa amepewa kwa ajili ya uchumba, pete yake ya uchumba, ile pete ilipotea kwa mazingira ambayo hayakueleweka. Akaja kanisani hiyo siku Jumapili, amekuja kwenye ibada hapa kanisani kwangu. Alipofika kwenye ibada tukaomba, Mungu akanisemesha, nikazungumza baadhi ya vitu, nikampandisha madhabahuni. Katika kumuombea hapa madhabahuni, akaanguka pepo na nguvu ya giza. Hivyo mwisho wa siku zile nguvu ya giza zilizomwacha, akiwa anaondoka anaenda nyumbani, kwenye pochi yake akiwa anatoa nauli, akaikuta pete iliyopotea miaka kadhaa iliyopita imerudi kwenye nini? Kwenye pochi. Maana yake nini? Pete ilikuwa imekaa kwenye giza. Maana yake ndoa ilikuwa imekaa kwenye giza.
Ile pete ilirudije wakati hakuweka kwenye hiyo pochi? Ile pete ilirudije? Maana ilifichwa katika giza. Ila nuru nilipotokea, nikaachilia nuru kwa yule mtu kupitia nuru halisi ambayo ni Yesu, pete yake ikaonekana. Maana ndoa yake imeshaonekana. Lakini angehangaika kwenye ndoa na pete yake asingeiona kwa sababu vilikuwa vimeshafichwa. Mtu huyo huyo ana kampuni, kompyuta zikawa zimekufa na simu imeharibika. Amefika nyumbani anawasha ile kompyuta imewaka nzima, lakini ilikuwa imekufa na ifanye kazi na iwake kabisa. Kilichofanya iwake ile nini? Ile kompyuta imesikia ile nuru, kwa sababu zile ni chuma, huo umeme umetoka kwenye maji, ni vitu ambavyo Mungu aliviumba. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kusema umeme umekuwaje? Radi juu zinatokea kule, ule umeme unatokana na nini kwenye radi? Kuna mtu ametengeneza? Ni Mungu ameweka. Kwa vilisikia sauti, viliona ile nuru, ghafla ikawaka, giza likaondoka. Kwa kuna mambo ya watu yanaharibika, wakifikiria yameharibika tu, wakati kuna giza imeingia hapo. Ila ninatamka nuru kwako kwa jina la Yesu. Ninakutamkia nuru ya Kristo kwako kwa jina la Yesu. Ninaitamka nuru ya Kristo kwako kwa jina la Yesu. Lakini pointi yangu kuu nataka uielewe hapa ni hivi, wewe ndio hiyo nuru. Wewe ndio hiyo nuru. Kama vitu vya kwako vina giza, wewe nenda kasimame pale, sema mimi ni nuru ya ulimwengu, biashara yangu ikae salama. Mimi ndio nuru ya ulimwengu, vitu vyangu vikae sawa sawa. Usisubiri sisi tukuachilie nuru kwako. Wewe ndio hiyo nuru. Anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu, na nuru yenu iangaze, imulike kote, watu waijue, wapate kumtukuza Mungu wetu. Maana yake hivi, mimi ninaposimama kama nuru ya Kristo, Mungu anatukuka. Waza ile pete imerudi, waza simu imewaka, waza kompyuta imewaka, yule mtu atanyamaza? Lazima atamtukuza Mungu. Kwa Mungu wetu atatukuzwa kwa sababu mimi nuru nikagusa vitu vilivyoumbwa na Mungu duniani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akuinue. Mungu achilie nuru ndani yako. Ninakuombea uwe nuru leo katika jina la Yesu. Ninakuombea uwe nuru katika jina la Yesu. Ile nuru ya risi iliyomtia mtu nuru, aje hapo ulipo na wewe upate hiyo nuru katika jina la Yesu. Mungu akusaidie na neema ya Kristo iwe na wewe, na nuru ya Kristo iwake kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Amen.